Kwa sasa ukiizungumzia Chelsea huwezi kumwacha Nicolas Jackson. Ikiwa ni miezi 6 iliyopita, tetesi nyingi zilimuhusisha kuondoka. Tunakumbuka maombi ya mashabiki wa Chelsea yakiongozwa na malejendi mbalimbali kumwombea awe bora. Sasa anajaribu kulipa fadhila. Je, siri ya ubora wake ni nini? Mnamo tarehe 20 Juni 2001 huko Banjul, Gambia, alizaliwa Nicolas Jackson kabla ya wazazi wake kuhamia Senegal mwaka 2017. Alipitia Casa Sports ya Senegal kabla ya kujiunga na Villarreal mwaka 2019. Mnamo 2023 alijiunga na Chelsea kwa dau la euro milioni 23 akipatiwa mkataba wa miaka 8. Msimu uliopita hakuwa na msimu mzuri. Alipoteza nafasi nyingi za wazi na alikuwa na rekodi mbaya ya nidhamu katika msimu wake wa kwanza, lakini sasa anarudisha imani na mazungumzo yamebadilika. Siri kubwa imekuwa katika kupambana kwake. Msimu uliopita, licha ya Jackson kufunga mabao 17 katika mechi 47 katika mechi 44 na kuweka rekodi ya kufunga mabao mengi zaidi ya Drogba katika msimu wa kwanza alipofika Chelsea, lakini bado kuna mazungumzo kwamba Chelsea ilihitaji kusajili mshambuliaji wa kiwango cha juu kama Osimhen ama Isak. Hii ilimtia hasira sana ya kupambana zaidi. Hata legend wa timu hiyo Mikel Obi aliwahi kusema wazi kuwa Jackson hawafai. Unahitaji mshambuliaji anayejua kupiga mpira wavuni, na hilo ndilo ambalo hatuna. Akaendelea kusema, tunahitaji mshambuliaji ambaye anaweza kutupatia mabao, alisema Mikel. Kwa sasa amebadilika kiasi fulani. Ni Haaland pekee aliyefunga mabao mengi ya ligi kuliko yeye tangu Mei. Pia amehusika katika mabao 19, mabao 12, asisti 6 katika mechi 21 zilizopita za ligi. Ni Haaland na Watkins pekee ndio wamefunga mabao mengi yasiyo ya penalti kuliko yeye. Meneja wa Chelsea Enzo Maresca amemsifu Jackson. Anafanya kazi kwa bidii kwenye mpira na nje ya mpira. Anafanya juhudi kuelewa jinsi tunavyotaka kucheza, alisema Muitaliano huyo. Hakika Jackson ameleta ufunuo mpya wa eneo la ushambuliaji ndani ya Chelsea tangu aondoke Diego Costa. Chelsea imejiweka katika nafasi nzuri na wanaweza kuweka nusu jicho kwenye mbio za ubingwa, wakiwa wamekaa pointi 9 nyuma ya vinara Liverpool. Na tumalizie na kauli yake hii ya kibabe, ndio kwanza nimeanza na tukutane ligi itakapoisha, alisema Jackson kupitia BBC Sports.